Nam, tusalie na maswala ya wanaharakati. Kutoweka kwa wanaharakati wawili wa Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyoo mjini Kampala huko nchini Uganda kumezua hofu, hasira na maswali mengi kuhusiana na kimya cha serikali ya kitaifa. Familia za Njagi na Oyoo zilikutana kufanya maombi huku zikitaka majibu kutoka kwa serikali. Mwanahabari Vera Moraa alijiunga na familia hizo katika ibada ya kanisani na sasa anatueleza zaidi.
Siku 12 majina Bob Njagi na Nicholas Oyoo yamezama katika kimya. Wanaharakati hao wawili wa Kenya walikuwa sauti ya wanyonge, sasa hawasikiki. Wamebaki kuwa vivuli katika jamvi la ukandamizaji. Kutoweka kwao kukisalia kumbukumbu ya kutisha ya jinsi upinzani unavyoadhibiwa Afrika Mashariki.
Mtakatifu mwenye nguvu na uwezo.
Katika kanisa dogo jijini Nairobi, familia ya Nicholas Oyoo ilikusanyika kwa maombi. Oyoo ni mwanachama wa kundi la Free Movement Kenya ambaye alikuwa amesafiri hadi Kampala pamoja na mwanaharakati mwenzake Bob Njagi kumuunga mkono Bobi Wine, mgombea wa urais wa chama cha National Unity Platform nchini humo. Mashuhuda wanasema wanaume waliovaa sare na barakoa waliwakamata mchana kweupe na kuwabeba kwenye gari lililokuwa likisubiri. Mara tu mawasiliano yao yakakatizwa, na hadi sasa hakuna maelezo rasmi, hakuna mashtaka, na wawili hao hawajaweza kuzungumza na familia zao au hata mawakili wao.
I am appealing to the government of the Republic of Kenya to intervene on our behalf to make sure that Nicholas comes back home. I am appealing to the government of the Republic of Uganda to release these two.
We will not relent until we get justice. We will not relent until these comrades are released.
We are here to pray, to proclaim, to declare that no weapon formed against the truth shall prosper, that no darkness can extinguish the light of our people awakened.
Ndani ya kanisa, mama yake Oyoo alikaa kimya, uso wake ulichongwa na huzuni. Alizungumza kuhusu usiku wa kukosa usingizi na maombi yasiyojibiwa. Tangu kutoweka kwa mwanawe, ameachwa gizani licha ya kujaribu mara kadhaa kuiomba serikali kuu kuwajibika na kuleta mwanawe nyumbani.
He takes care of me. When I want medication, he's the one who always go to town to buy my medications. So it's not easy. If you see the table where sometimes he sits and do his work empty, you feel like what's happening. My plea is for them to talk and bring the two, Nicholas Oyoo and Bob Njagi, back home safe.
Can the president, the Minister for Foreign Affairs Musalia Mudavadi come out aseme kama hawajui penye Bob Njagi yuko ama wanajua? Kama wanajua watafanya nini? Kama hawajui watuambie tufanye nini?
Maswali mengi yanazidi kuibuka kuhusu mmomonyoko wa haki za kiraia Afrika Mashariki, kuhusu serikali zinazochukulia upinzani si haki bali tishio, na zaidi ya yote ni kwa muda gani kimya kitaruhusiwa kuzungumza kwa sauti kuliko haki. Vera Moraa, KTN.
Na Rais William Ruto ameukosoa uongozi wa kaunti ya Nairobi mbele ya Gavana Johnson Sakaja.